Dina, ukisikia jina Sheikh Mansuri kitu gani kinakujia kichwani kwako?
Mm. Shehe Mansuri.
Ah,
Ah, nasikia ni shehe mmoja hivi huko Dubai huko. Tajiri fulani hivi. Ni hivi huko Dubai au nchi za Kiarabu eti?
nas
Nasikia hivyo.
Falme za Kiarabu.
E, falme za Kiarabu huko.
Ah, okay. Lakini kwenye mitandao ya kijamii tunaona msanii Diamond Platnumz wana mention kwa jina la Sheikh Mansuri.
Okay.
Kumekuwepo na battle la wafanyakazi kwa wafanyakazi, mfanyakazi wa EFM kwenda Wasafi, kutoka Wasafi kwenda EFM, na tumeona pia OscarOscar naye ameondoka hivi karibuni. Labda kwenye timu yako imeathiri kwa kiasi gani kuondoka kwa OscarOscar labda?
Ah, Oscar mimi ni rafiki yangu. Ni mshikaji wangu kabisa. Ukiacha kazi muda mwingi tuko pamoja kitaa. Mishe za hapa na pale. So as a team leader, anapoondoka mtu mmoja tunafanyaga substitution, eh?
Ndio.
Eh, tunafanya substitute. Kwa hiyo ukishafanya substitute, unaangalia unaona uliomweka anafaa. Kwa hiyo yeye kuondoka as a team tumesikitika because alikuwa a very good team player, na toka tunaanzisha jioni ya leo tulikuwa pamoja kushauriana, kukuza kipindi. Kwa hiyo kama mfanyakazi mwenzangu, kama mshikaji wangu, kama sehemu ya timu, tuliathirika that brotherhood and sisterhood thing ya kufanya kazi pamoja. Lakini tukuja kikazi, ukishapata mtu mwingine ambaye anaweza kufanya, mnasonga mbele. Kwa hiyo timu kwa hapa ninapozungumza ipo imara. Yes.
Tuta
Jioni leo unasikiliza?
Nasikiliza.
Usio unauliza maswali afu kipindi chenyewe usikilize. Nikuulize maswali? Eh?
Nasikiliza sio mara kwa mara kwa sababu ya ubizi na mimi na kazi yangu pia.
Okay. So baada ya kufanya hiyo substitute tuko vizuri.
Okay.
Yes.
Utamiss kwa namna moja ama nyingine?
Sasa tuko mtaani sana, unajua eh? Tuko kitaa sana mimi na yeye.
Na nazungumzia kikazi zaidi yani.
Of course.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuliwahi kufanya interview siku moja na Maulid wa Kitenge akaulizwa kwamba ikitokea labda lay somewhere wanauhitaji, wameweka mzigo wa kutosha, utaondoka EFM, na akasema yeye yuko tayari, na tumeonyesha pia na imeonyesha kwamba ameondoka kwa sababu ya mzigo.
Mm.
Kwako hii ikoje labda katika maslahi yako binafsi?
Unataka kunipa hela? Eh, au ni kwa mfano?
Kwa mfano
Cut.
Eh?
Hayo maswali naomba mmoja akiwa mwenyewe.
Kama nimewekewa shilingi ngapi hivi mfano?
labda umewekewa labda let's say B, sio mi, B.
B fulani hivi. Ah, sasa hiyo sina hata utangazaji wenyewe unaweza ukaacha. Ukatafuta shughuli zingine za kufanya. Anyway, kuna pesa na kuna uweledi katika ufanyaji kazi. Mimi binafsi kama mimi siwezi kuongelea ndio au hapana, kwa sababu wazungu wanasema never say never. So anything can happen. Sijui umenielewa? Anything can happen. Kwa sababu nilitoka sehemu nyingine nikaja EFM, so naweza nikaenda sehemu nyingine pia. Kwa lolote lolote linaweza likatokea, na sio lazima iwe huko mlikopataja.
Shangaa Dina
Labda Morogoro huko kuna redio mpya imefunguliwa. Sijui umeelewa? Yeah, yani anywhere.
Okay, sawa. Hii movement ya watangazaji inatafsiriwa kuwa ina faida kubwa sana kwenye industry ya utangazaji kwa sababu inakuza thamani ya watangazaji, ndio.
Mm.
Lakini pia kwa upande wa chipukizi, watangazaji chipukizi ni kama vile inatengeneza, yani kutotengeneza watu wapya kwa sababu movement zinabaki kuwa vile vile. Kwa upande wako kama legend kwenye hii taaluma,
Umalizia afu na mimi sijui nikuulize wewe swali.
kwa upande wako ukiwa kama legend, hizi movement peke yake ukiachilia mbali faida tu ambayo inapata vituo husika na kwa baadhi ya watangazaji ambao tayari wameshatengeneza majina, inaathiri vipi kwa watangazaji wapya ambao bado wanatamani kupata backup ya kufika somewhere?
Unaongelea watangazaji wangapi kwenye hiyo movement? Nihesabie.
Maulid Kitenge.
Watu walisha, sio Maulid tu, wewe mwenyewe
Wewe mwenyewe kutoka Clouds
Mimi nilipotoka Clouds kulibaki watangazaji wangapi nyuma?
au
Yaani nataka hili swali unaponiuliza Waza beyond the question.
Na maana tunazungumzia industry kwa ujumla.
Na kujibu swali lako afu mimi nakuuliza swali. Mimi nilipoondoka Clouds, ilibaki na watangazaji wangapi? Ukiniacha mimi. Wangapi? A lot. Hapa watangazaji wanaozungumziwa ni wangapi? 1, 2, 3, 4, hata watano sijui kama wamefika.
Sisi tunazungumzia mbali.
Nyuma wanabaki wangapi? Media ziko ngapi? So vijana wanatakiwa kufanyaje? Kujiongeza. Movement za watangazaji wakubwa wachache, tena si watano, haizuii kijana yoyote ambaye ana uwezo, ana ubunifu exposed tena katika ulimwengu ambao tuliopo sasa hivi, hata bila radio, bila television, we mwenyewe unaweza ukatoka. Mimi nakutanaga na vijana sana, nawaambia wakati tuliopo wa technology, wa media ambazo zipo hizo za online kibao, unatarajia kutokea E-FM? Unless bado unaishi analog. Sasa hivi unaweza kutoka kadri uwezavyo.
Lakini samahani, sorry, lakini inavyosemekana kwamba media pekee ambayo pia imeweza kumaintain hiyo ni Clouds tu peke yake, yaani kutengeneza watangazaji ambao pia wanaweza katoka wakawa ni wachanga wakaja kuwa wakubwa, tofauti na media ambazo pia sasa hivi zimekuja zinashindwa kutengeneza watu wakawa wakubwa, labda kuhama kwenda somewhere.
Maintain nini? Okay. Labda mimi kwa sababu niko ndani ya media ndio maana nashindwa kuwajibu swali lenu vizuri. Kwa sababu mnaongelea watu wawili si watatu, wakati kuna watangazaji. Hivi mkisikiza radio msikie watangazaji? Si wako watangazaji wengi? Kwa hiyo nafikiri mindset inahisi mtangazaji ni Kitenge, Hando, Oscar. Kipindi chetu sisi cha michezo kina watangazaji zaidi ya 7. Ukisikiliza pale wengi wamejaa pale. Sasa ukija pale mchana kuna watangazaji si 7. Ukishuka chini 7. Yaani pale tu watangazaji wako kama si 30 na. Kwa hiyo najaribu kujibu katika namna ambayo watu wachache wawili, watatu, wanne wasihisi kwamba industry haina watangazaji wengi wapya. Unless mnataka maarufu au mnaowazungumzia ni legends. Ukimwongelea Kitenge yuko media miaka mingapi? 20s. Mimi binafsi na miaka 18. Si umenielewa? Na wengine 20. Tunaongelea watu ambao kwenye miaka ya 20 wamekaa media miaka mingi sana. Lakini mkiacha kufocus kwenye hao watu watatu wanne, rudi chini, hamna watangazaji? Wapo. So the movement inasaidia watangazaji kukua, especially kimaslahi. Yaani labda tuongelee swala la maslahi, lakini vipaji vipya vipo, watu wapya wapo. I think you have to be extraordinary wewe binafsi ili uweze kutoka na kukua.